Kwenye hichi kijiji kuna kapo moja inasumbua sana mtu wangu, mpaka kila mwanakijiji anaijua na wanaijadili sana kwamba mwanaume kapewa limbwata, maana anafanya kazi nyingi mfululizo, alafu kazi zenyewe za kike kama kupika, kufua, kufagia, kuteka maji, kazi zote hizo anafanya mwanaume. Hapa kuna hawa kina mama wamepishana na huyu mchizi katoka kuteka maji, wakawa wanajadiliana wakisema wanatamani waume zao wangekuwa na upendo kama wa Tunde. Tuache wanakijiji kidogo, naomba nikujuze kuhusu huyo Tunde mwenyewe. Hapa Tunde kafikisha maji kwa huyu mwanamke ambaye anaitwa Ajoke. Huwezi amini ndo kwanza Ajoke katoka kuamka. Akamwambia Tunde, inatosha, uliamka saa ngapi kabla yangu na nitakulipaje kwa haya yote unaonifanyia? Tunde akamwambia yeye afanye hivyo kwa sababu anataka kulipwa, bali anafanya kwa upendo tu. Basi ngoja nifagie kwanza. Tunde akamwambia hapana, naomba nikusaidie pia. Tunde, lakini naweza peke yangu. Hapana, nitakusaidia. Mchizi akachukua fagio aanze kufagia pale. Mama wa Ajoke naye akatoka akamwambia Tunde, huyu mtoto amekuwa mvivu sana sasa hivi, kila kitu unamsaidia, mwache afanye peke yake sasa. Mama, si kila kitu anakusaidia Tunde huyo, au unadanganya? Mama akamtimua Ajoke pale aende jikoni akapike. Lakini yote haya Tunde anayafanya kwa nguvu ya mapenzi bana. Mkisikiaga nitafanya chochote kwa ajili yako, hayaishiagi kwenye nyimbo tu, kuna watu wanayaishi kweli. Alipomaliza akawai magetoni kwake, akatinga nguo zake freshi kuingia mzigoni. Yeye ni mwalimu na anafanya kazi hapa kwenye hii shule. Hapa akachelewa kufika, wenzake wameshamaliza na kikao cha dharura. Principal akawa mkali sana kwake, kwani si mara moja anakuja shuleni amechelewa. Baadaye mchizi wake alikuwa anamlaumu kwamba azingatie kazi yake na asichanganye kazi na mapenzi, atakuja kupoteza vyote siku moja. Lakini bado mchizi ndo kwanza anageuka anampa tena somo. Yeye hayajui mapenzi ni nini. Hapa akatoroka shuleni ili kuja kumsaidia Ajoke shughuli za shamba. Kweli mapenzi yao yanavutia. Wanarudi nyumbani wamebebana mgongoni na nini. Walipofika nyumbani, mchizi anaingia tena jikoni, anachochea moto, anachambua na mboga na kupika pia anapika yeye kwa ajili ya mpenzi wake, huku anapiga stori nyingi za hapa na pale. Baada ya kumaliza kumsaidia shughuli zote hizo, ikawa ni muda wake sasa wa kuondoka kurudi magetoni kwake. Lakini akamsimamisha Ajoke, akawa anamwambia Ajoke, najua uliniambia unahitaji muda wa kufikiria kuhusu ombi langu, lakini ni miezi 6 sasa hujanipa jibu langu. Je, upo tayari tuwe pamoja kwenye mahusiano? Hey, mimi nikajua tayari wapenzi, kumbe ndo kwanza mchizi anatupia nyavu na hajapewa jibu lake, unaenda mwezi wa 6 sasa. Ajoke akamwambia bado anahitaji muda wa kufikiria zaidi. Niambie basi nisubiri kwa muda gani kukupata? Labda siku, wiki, mwezi au hata mwaka. Uliniambia upo tayari kusubiri au umechoka kusubiri? Mchizi akamwambia bila shaka nitasubiri. Tunde leo yupo na mshikaji wake na akamsimulia kila kitu kwa jinsi alivyoambiwa bado aendelee kusubiri na nini. Huyu mshikaji wake ambaye anaitwa Ayo akamwambia, unajua wewe ni mjinga eh? Miezi 6 unasubiri jibu. Sawa hujui kusoma, lakini pia picha huoni. Hupendwi baba, hakunaga majibu ya miezi 6. Hapana, Ajoke ni mwanamke wa tofauti sana. Nitamsubiri tu. Ajoke ni mwanamke wa tofauti sana. Haya ni wa tofauti. Lakini kama ingekuwa hivyo angeshakubali mahusiano yenu zamani sana. Ayo, ngoja nikwambie kitu. Mapenzi huwaga yanakuja taratibu. Taratibu eti eh? Niambie sasa hivi umeambiwa usubiri kwa muda gani? Mchizi akasema atasubiri hata ikiwa mwaka. Ayo akaona ehe, huyu kweli zuzu. Leo wakiwa wananunua mazaga gengeni, wakati anageuka wakapamiana na huyu mchizi pale. Ajoke kumwangalia tu ni kama kapigwa shoti mzee. Kalegeza macho kishenzi yani. Mchizi akasema samani sikukuona, lakini Ajoke akadai yeye ndo mwenye makosa. Tunde akamtoa pale taratibu bana. Lakini Ajoke kwa macho aliyomtizama yule mshikaji ni dhahiri kampenda kabisa. Wapo nyumbani, Tunde anawapigia story pale, lakini aliyekuwa anasikiliza ni mama peke yake. Ajoke akili yake yote ilikuwa kwa yule jamaa waliyepamiana, yani anamuwaza kishenzi unaambiwa. Du, hii mambo inaenda kuwaje jamani? Ndio wakamshtua pale, hakusikia hata kilichokuwa kinaongeleka hapo. Mama akamwambia mwenzako akasema anataka kuondoka, akili yako ilikuwa wapi? Ajoke akamtoa pale kama kumsindikiza tu. Shuleni huku principal kuna ofa kaipata kwa rafiki yake mmoja ambaye yupo Lagos. Anahitaji mwalimu mmoja wa mathematics na mshahara wake utakuwa ni mnono sana. Huyu Ayo na principal ni kama wanakaa undugu vile, maana akamuita yeye na kumpa hiyo ofa. Ila ukweli Ayo hakupenda kabisa hiyo ofa, hakutaka kabisa kuondoka kijijini kwao. Ajoke leo alikuwa anamsuka mmoja kati ya marafiki zake anaitwa Titi. Baada ya kumaliza kumsuka pale, kuna gari ikaja na kupaki mbele yao. Akashuka yule mchizi ambaye walipamiana na Ajoke wakati uliopita kule sokoni. Titi akasema huyo ni kaka yake, ni injinia huko Lagos na amekuja hapo kumchukua warudi nyumbani. Alipofika pale wakasalimiana, naitwa Chris. Ajoke pia akajitambulisha. Chris naye kama alivutiwa na Ajoke vile, akaomba namba ili wawasiliane zaidi. Usiku Ajoke yupo anachunga simu mzee, mbona haipigwi wala hatumiwi ujumbe wowote ule. Mpaka siku inayofuatia analalamika mwenyewe, au yeye sio mzuri kihivyo, mbona hiyo simu haipigwi kabisa? Akiwa pale bado kashika simu, ghafla akasikia kishindo humo ndani. Kufika kumbe bi mkubwa kazidiwa bana, na akazima hapo hapo. Akapiga sana wangi kuita majirani.
Baadaye huku shuleni Tunde akapokea simu na taarifa alizozipata ni kwamba mama yake na Ajoke yupo hospitali na hali yake ni mbaya sana. Akauliza ni hospitali gani aliyopo, kisha akaomba Ayo amsaidie kukava vipindi vyake, yeye anawahi huko hospitali. Kweli akafika mpaka hospitali, akamtaka Ajoke aende nyumbani amwandalie chakula mama, kisha apate muda wa kupumzika, yeye atabaki na mama hapo hospitali. Ajoke akasema sijui nitakulipa vipi kwa haya yote unaonifanyia. Mchizi akamwambia kila mara huwa anakuambia sifanyi hivi kwa ajili ya malipo, bali nafanya kwa moyo wangu wote. Sasa kwa nini Ajoke kila mara anasema hajui nini cha kumlipa Tunde? Ni kwa sababu hampendi kabisa, wala kwenye moyo wake hayupo yani. Na hili Tunde bado hajalijua maskini. Yeye yupo tayari kusubiri jibu lake hata mwaka. Ajoke akiwa anarudi nyumbani, barabarani akaja Chris kwa gari, akashuka akamsalimia pale, akasema kwamba hakusevu namba yake wakati uliopita, lakini sasa hivi akizichukua atazisevu. Ajoke akampa namba pale, kisha akamsimulia mama yake yupo hospitali, akapewa na lift kabisa kumwaisha nyumbani. Hii ni recap ya Tunde and Ajoke. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Mimi ni storyteller wako naitwa Clay Mswahili. Tunde anapambana kuonyesha mapenzi ya kweli, anamkia bi mkubwa kama mama yake mzazi. Hata kuna baadhi ya siku akawa haendi shuleni, anabaki kumsaidia Ajoke, na hii ni hatari kwa kazi yake, kwani kaajiriwa kule na anaweza akafukuzwa kazi muda wowote. Siku chache baadaye mama aliruhusiwa kuja nyumbani, na leo Chris kaja kumtembelea Ajoke na mama yake, kaleta na vizawadi pale. Bi mkubwa akamuuliza, wewe ni jirani? Wewe ni ndugu? Hapana, zawadi zako sizitaki. Ajoke akapotezea potezea pale, akasema yeye kazipokea zawadi. Mwisho akatoka nje na Chris. Chris akamfungukia kwamba anampenda sana na anatamani angekuwa mke wake. Ajoke akasema bado hata hajamtongoza. Pili, hawana muda mrefu tangu wamejuana. Mchizi akasema hilo si tatizo, wataanza kuwa wachumba, mengine yatafuata taratibu. Katoka mjini kote kuja kutafuta mke kijijini. Ajoke akajingatangata pale, kisha akampa kumbato zito sana. Tunde akafika pale akashuhudia mwanaume mwingine anakumbatiwa. Yeye hajawahi kuambulia hata hilo kumbato, maskini. Unajua alichoka, alichoka kinoma yani. Baadaye wakakaa pamoja na Tunde akatilia mkazo ombi lake, anataka kujua nafasi yake kwa Ajoke. Je, anampenda kama yeye anavyompenda? Nisikilize Tunde, wewe ni mtu mwenye moyo mzuri, mwenye huruma, lakini nimejaribu kwa kadiri ya uwezo wangu kukuweka kwenye moyo wangu, lakini akili na mwili hautaki kabisa. Kila ninapokuweka haukai yani. Naona mimi na wewe ni kama kaka na dada tu. Ajoke, mimi sio kaka yako, lakini hivyo ndivyo ninavyokuona. Kwa nini? Kwa sababu ya mtu ambaye mmekutana hamna hata wiki. Nilikuwa hapo unaenda mwaka sasa. Ajoke, kwa nini hujanichagua mimi? Umemchagua yeye, mtu ambaye hamna hata muda mrefu tangu mmejuana. Ajoke akasema mapenzi hayapo hivyo, mapenzi ni siku moja tu watu mnapendana, lakini kwako siwezi kabisa. Unajua ile alimwingia Tunde akilini kabisa. Akamwambia Ajoke, naomba nitakupa muda zaidi uendelee kunifikiria. Ajoke akautoa mkono pale. Hesabu mara ngapi anautoa huo mkono, baadaye utaniambia. Ajoke akamchana makavu live bila chenga, hampendi na hayupo kabisa kwenye akili yake. Mtu ambaye anampenda ni Chris, na kama unataka malipo kwa yale ulionifanyia, basi Chris atakulipa. Yeye ana gari, ana majumba, ana mali, atakulipa yote hayo, niamini. Tunde akamwambia sikufanya hivi ili unilipe Ajoke, naomba nifikirie basi, nakuomba. Ajoke akampiga na kubwa kuliko, asifike tena hapo kwao, kwani Chris akija kuwakuta anaweza akavunja mapenzi yao. Leo iwe ni mwanzo na mwisho kukanyagisha miguu yake hapo nyumbani. Mchizi akashuka mpaka magoti unaambiwa, lakini wapi maskini, kujitoa kote kule mpaka kidogo apoteze kazi yake. Leo eti hapendwi. Da, kisa majumba na magari mwenetu anakataliwa mchana kweupe. Aliamua kutenga siku kadhaa na kuomboleza sana kwa muda, maana huu ni msiba wa moyo. Baada ya kuhakikisha ameomboleza vya kutosha, akaja kumwambia na mshikaji wake. Yeye ndo akawa mkali kama tukio limempata yeye. Lakini nilikwambia Tunde upendwi, ukajitia unayajua sana mapenzi, ona sasa iliyokukuta. Akamlaumu sana unaambiwa, lakini Tunde bado analia. Maumivu alionayo moyoni ni makubwa mno aisee. Ikabidi arudi kumfariji tena, maana huyo ni rafiki yake. Leo ni siku nyingine na mama alikuja kumwomba Tunde msamaha kwa niaba ya mwanaye. Akamwambia najua ungekuwa mume bora kwa binti yangu, lakini yeye halitambui hilo. Mchizi akamwambia mama, yale si makosa yako, kila mtu huwa anachagua pa kupenda. Bi mkubwa akamtakia kila lenye heri, akampa na baraka zote kuwa ataenda kuwa mtu mwenye mafanikio makubwa sana na atakuja kumpata mke bora zaidi ya Ajoke. Unakumbuka ile nafasi ya kazi aliyopewaga Ayo na principal? Yeye aliikataaga, akaja kumpa hiyo nafasi mshikaji wake atoke hapo kijijini kabisa akaanze maisha huko Lagos. Principal akasema huyu mzembe nimpe kazi. Tunde akasema nayatambua makosa yangu sasa, lakini naomba nafasi moja ya mwisho nikayabadilisha makosa yangu. Principal akamwangalia kama anamuelewa vile, huku Ajoke anaolewa, mahusiano ambayo hayana hata miezi miwili, na kuna mtu alisubirishwa miezi 6 apate jibu la uchumba tu. Bi mkubwa akamtakia baraka zake vile tu ni binti yake, lakini hakumpitisha kabisa Chris. Sherehe ikafana pale, harusi ikafungwa tayari. Principal alikuja kukubali kumpa ile nafasi Tunde. Hapo yupo kwenye gari anakumbuka maneno ya principal, ukienda huko usiniaibishe.
Nenda kuonyesha uwezo wako ule wa kweli na si uzembe tena kama mwanzo. Baada ya muda kidogo akawa kawasili Lagos, akapokelewa na huyu principal mpya, akamtambulisha pia kwa bidada mmoja ambaye watakuwa pamoja kazini, anaitwa Lilian. Kayaanza maisha mapya mbali na kijiji alichopokea pigo kubwa la mapenzi. Miaka mitatu baadaye ndani ya Lagos, kila kitu kimebadilika. Kama ni mchumba, labda Tunde alishapataga mchumba mwingine, na Ajoke naye huaga na saluni lake kubwa tu. Leo Lilian alikuja kutengeneza nywele zake. Ajoke alipomuona akamuita Lilian, ni wewe? Kumbe wanajuana bana, wakakumbatiana pale, wajaonana kwa kipindi kirefu tangu walipoachana shuleni. Akamuuliza ulikuwaga wapi na unafanya nini hapa? Nimekuja kutengeneza nywele, vipi wewe unafanya nini hapa? Ajoke akasema yeye ndio mmiliki wa hiyo saluni. Basi akampa hongera zake pale, lakini pia akamwambia yeye sasa hivi ameolewaga, ni mke wa mtu yani. Lakini nilisikia pia umeolewa. Akasema ndiyo, yeye aliolewa miaka 3 iliyopita. Lakini pia Lilian akampa pole kwa kifo cha mama yake. Mama yake Ajoke kumbe alikujaga kufariki bana. Baada ya muda wakakaa pembeni kuongea kidogo, na katika stori zao wote Lilian yeye anatupia sifa kwa mume wake tu. Mume wake anajua kupenda, anampenda, anamjali, kila kitu anakufanyia yani. Lakini vipi kuhusu wewe? Hapo Ajoke pozi likamuisha. Anadai mume wake hampendi wala hamjali tena kwa sababu tu kashindwa kumpatia mtoto. Kipindi yupo mdogo alifanyiwaga operation ya tumbo na ukamuathiri mpaka kushindwa kubeba ujauzito. Lilian akamsikitikia sana isee, lakini pia akamwambia kuna njia nyingi za kupata mtoto. Dunia kwa sasa imepiga hatua na hilo linawezekana. Mnaweza mkapandikiza ujauzito kwa mtu mwingine. Lakini anasema Chris hakubali wala hataki hilo kabisa, anataka mtoto kwa njia za kawaida. Lilian akamwambia kwa kuwa nipo hapa hakuna litakaloharibika. Pale pale simu ya Lilian ikaita. Mumeo akaanza kumpa sifa zake pale, maneno mazuri, mkewe ni mzuri na nini. Haya bana, lakini Tunde yupo wapigi siku hizi. Hapa tumeshamuona Ajoke na Lilian pia. Baadaye alikuja kumleta mpaka nyumbani kwake, akamkaribisha pale, kisha akasema mume wake anakuja so muda hiyo miguu tu, nadhani utakuwa umeshapata majibu. Mume wa Lilian ni nani? Huwezi amini ni Tunde. Kumbe walikuja kupendana na kuoana bana. Alipoingia tu pale, Ajoke alishtuka kinoma. Lilian akaanza kuwatambulisha pale, lakini hawa wanajuana si leo na wana historia yao ndefu sana. Alafu Lilian anadeka sana kwa mume wake, inaonyesha wanapendana kinoma. Na hapo mchizi alikuwa jikoni anapika kwa ajili ya mke wake. Akamwambia, unajua nakujali wewe na huyo aliyembeba tumboni mwako. Nini? Lilian akajibu yeye ni mjamzito, suni tu atajifungua. Ajoke aliingiwa na wivu sana unaambiwa. Akiwa nyumbani anawaza, anakumbuka walivyokuwa mezani, Lilian alivyokuwa anadeka kwa Tunde. Hii nafasi ingekuwaga yake kama angefanyaga maamuzi sahihi, lakini yeye magari, majumba yalimponza, akayaacha mapenzi ya kweli. Na huku kwa mume wake sasa hivi hakuna amani kabisa. Mchizi anataka mtoto na Ajoke hawezi kubeba ujauzito, lakini kwa njia nyingine wanaweza kupandikiza ujauzito, lakini hiyo njia ndiyo Chris hataki kabisa kuisikia, na akamwambia kama huwezi kunipa mtoto kwa njia ya kawaida, basi nitatafuta mwanamke mwingine mwenye huo uwezo. Upande wa Lilian akiwa na mpenzi wake akamuuliza vipi kama asingekuwa na uwezo wa kubeba ujauzito, je, angemchukia? Chizi akamjibu hapana, kwa dunia ya sasa kuna njia nyingi sana za kupata mtoto, wangetumia hizo njia na si kumchukia mke wake. Lilian akamtizama kwanza mume wake, anajiona mwenye bahati sana kumpata huyu jamaa. Akamwambia ni kuhusu rafiki yake ambaye ni Ajoke, hana uwezo wa kupata mtoto kabisa, na nyumbani kwake kwa sasa hivi ni ugomvi wa kila siku, mumeo anataka mtoto. Chizi naye anasikiliza kama hamjui Ajoke kabisa. Siku inayofuatia Tunde akiwa peke yake nyumbani akagongewa mlango, kwenda kufungua ni Ajoke amekuja. Lilian hayupo nyumbani. Nini kimekuleta hapa? Najua hayupo, niliongea naye mapema kabla ya kuja hapa. Nipo hapa kukuona wewe. Kuniona mimi? Kwa lipi hasa? Akamwambia ameyajua makosa yake na anaomba sana msamaha kwa yaliyotokea kipindi cha nyuma. Alikuwa mdogo, ujana ulimsumbua, lakini kwa sasa hivi eti amekuwa na anataka warudishe mapenzi yao kama zamani. Mchizi akamwambia Ajoke yale yalikuwa ni maisha ya nyuma, sasa hivi nimepiga hatua na imani pia umepiga hatua. Ajoke akasema yeye ndo mtu wa kwanza kumpenda, yeye ndo sababu ya kuamka na yeye ndo sababu ya kwa nini anapumua. Sasa Ajoke anahisi Tunde bado ni mjinga wa mapenzi kama ilivyokuwa mwanzo. Akamwambia nampenda sana mke wangu na sitaki ukae naye karibu. Akamshika shavu, mchizi akakwepesha pale. Ajoke anajibebisha kinoma unaambiwa. Akaweka tena mkono shavuni, mchizi akaukwepesha. Wakati bado anamzuia, akagundua Ajoke ana jeraha mkononi. Akamuuliza, je, unapigwa? Akadai ndio, anapigwa sana na mume wake. Maisha yake yamekuwa zaidi ya matatizo kwa sasa, anataka apate pumziko la moyo. Tunde akamkataa pale, akamwambia hataki kabisa hiyo mambo na ana msimamo, kashaamua kumove on yani. Kila akiweka mkono shavuni, mchizi anautoa kama yeye alivyofanyiwaga kipindi kile cha nyuma. Akamfungulia na mlango kabisa, nenda mwana kwenda. Akaja kumsimulia ayo yale yote, akamwambia katika kosa kubwa ambalo utalifanya basi ni kurudia matapishi. Akasema hajampa nafasi yoyote ile ya kumrudia. Ayo akamshauri kwamba amwambie mkewe mapema kabla hajajua ili peke yake, maana inaweza kuwaweka wao kwenye mgogoro.
Leo nyumbani amekuja Ajoke na mabegi yake, anadai huko kwa bwana yake anapigwa sana. Tunde akawa mkali kwa mkewe, kwa nini kafanya hivyo? Na pia akamwambia naomba tuongee pembeni kidogo. Kufika ndani akamwambia kuna jambo muhimu sana nataka ujue, ila naomba usiwe na hasira, wewe na kijacho. Lilian akamwambia hakuna shaka, niambie tu. Unakumbuka yule mwanamke niliyekusimulia aliniacha kisa gari? Huyo mwanamke ni Ajoke. Akaisikilizia kwanza, hapo akaelewa anafanya nini sasa kwenye nyumba yangu. Akataka hadi kwenda kulianzisha huko, lakini alijifanya kama hakujui, kumbe ana mipango mibaya hapa nyumbani. Mchizi akamtuliza akamwambia, nilikwambia usiwe mkali na uliahidi kuwa mpole. Haya bana, wakakubali kuishi naye hapo nyumbani, lakini huku wote wanamchora. Leo akamwalika Chris kwa chakula cha pamoja. Ajoke alishtuka, unaambiwa huyu kafikaje hapa? Lilian akamwambia Ajoke hapa ni dada yangu, familia yangu na maumivu yake ni ya kwangu pia. Najua mna mikwaruzano, lakini haimaanishi umpige ndugu yangu na mimi nikae kimya tu na kuangalia. Mimi nimpige huyu? Chris akasema ni kweli wana ugomvi, lakini hajawahi hata kumnyanyulia kidole. Wakamwambia lakini alisema unampiga na pia ana ngeo mkononi. We, hebu muonyeshe hizo ngeo. Kumbe yote yale yalikuwa uongo. Ajoke hajawahi kabisa kupigwa na Chris. Chris naye akasema kuhusu ndoa mimi nimemaliza. Kwa hiyo hivi ndivyo unavyokwenda kuambia watu kuhusu mimi. Lini nimekupiga mimi? Tunde naye akatoka nje kuongea na Chris pale. Lilian, sikuomba msaada wako. Ulitaka nifanye nini basi? Nilikukaribisha kwangu kwa upendo kama dada yangu, lakini ulitaka kufanya nini? Ulitaka kuchukua kilicho cha kwangu. Sasa naomba utoke nje ya nyumba yangu. Mara oh, nisaidie, nisaidie pia kuomba msamaha. Mara kofi. Akamfungulia na mlango shetani amtoke. Hili Tunde akawa kalimaliza salama, maana ulikuwa ni mtihani mkubwa sana kwake. Wakabaki wanandoa wana amani tele, huku Lilian akijihisi kupata vyote katika dunia baada ya kuwa na mtu kama Tunde. Lakini upande wa pili huku kwa akina Ajoke, moto umewaka. Mchizi kabeba mabegi yake anaondoka kabisa hapo nyumbani. Akamwambia nilikupa kila kitu, nikakufungulia saluni iliyokuwa ya ndoto yako, nikakubadilisha muonekano wako, lakini hivi ndivyo unavyokwenda kuambia watu kwamba mimi nakupiga. Ajoke akaomba sana, unaambiwa, lakini wapi. Na tena bora upake mabegi yako urudi kijijini, maana hii nyumba pia tayari nilishauza. Chris akaondoka pale kwa akisema anaenda kutafuta mke mwingine na ataenda kuanza maisha mengine mbali kabisa. Da, akaachwa pale analia kinoma na ana majuto makubwa sana moyoni mwake. Anakumbuka mapenzi aliyokuwa anayapata kwa Tunde, alijitoa kwa kila kitu ili tu kumfanya awe na furaha, lakini yeye hakujali. Akaona eti ule upendo ni wa kaka na dada, mwisho akamsaliti kisa magari na majumba. Leo kayakosa yote. Ataenda kujibu nini kijijini kwao kule? Maana wanakijiji waliyaona mapenzi yao yeye na Tunde. Kama umeamua kuchagua upande fulani, basi hakikisha una msimamo na huo upande, sio leo unakataa kesho unakubali. Utakuja kuyakosa yote siku moja. Na huu ndo unakuwa mwisho wa hii recap inaitwa Tunde and Ajoke. Ukitaka kuitizama full, link nimekuwekea chini kwenye description hapo. Niandikie maoni yako.